Tuna sababu zake. Kuna mengi tunaepusha kwenye akili zetu, lakini pia kwenye mioyo yetu. Wanawake bikra huwa huhifadhi zaidi fikra chanya, kwa maana huifanya moyo kuwa na amani. Ni vipi nazungumza hivi? Iko hivi. Kuna vitu ambavyo ni ngumu sana mwanamke kukwambia, ni ngumu sana kwenye maisha yake. Anaweza akaja akakwambia baada ya nyinyi kugombana ama kuachana, tena kwa ugomvi, inaweza ikatokea kukwambia. Lakini kama mko kwenye mahusiano, katu usitegemee mwanamke kukwambia mambo haya. Ni yapi hayo? Naitwa DEDEDSHUD, nisikilize. Kuna mambo 6 ambayo katu ni ngumu mwanamke kukwambia ukweli. 1, idadi ya wapenzi ama wanaume wa zamani aliokwisha tembea nao. Wanaume wengi sana hupenda kujua wao ni wangapi kuwa na mwanamke fulani, lakini mwanamke kamwe hawezi akakwambia wewe ni wangapi. Kumuuliza jambo hili kuna mkera sana mwanamke, na ndio maana mara nyingi hawezi akakwambia ukweli. Daima atakwambia tu, huenda akakwambia wewe ni wa pili kwa sababu hukumkuta bikra, ile ni kuficha uchafu wake. Lakini ukweli ni kwamba mwanamke hawezi kukwambia idadi ya wanaume aliyokuambia. Kama ni 20, 5 au 2, ni ngumu kukwambia. Anaweza akakwambia ni wa pili tu au watatu kwa sababu ya idadi ambayo wewe unaweza ukamfikiria kutokana na jinsi ambavyo wewe umemkuta. Lakini ukweli kukwambia idadi ya wanaume aliyotembea nao katu. Mwanamke ni ngumu kukwambia jinsi anavyokulinganisha na wanaume wengine ama wapenzi wake wa zamani. Mara nyingi anakulinganisha na mpenzi wake wa zamani, japokuwa hawezi kukwambia. Wakati mwingine tabia hii huwafanya wanawake kuwatamani wapenzi wa zamani na hata kurudiana nao endapo watakosa mtu aliye bora kuliko mpenzi wake wa zamani. Jamani, wanawake wana siri kubwa sana juu ya jambo hili. Ya tatu ni kasoro zako. Mwanamke kamwe hawezi kukwambia kasoro zako. Wanawake wanajua kumfichia mpenzi wao mambo wasioyataka yajulikane kwa wengine na kwa mpenzi wake. Wanajua njia za kiujanja za kutumia ili kufichua siri zako zote. Mwanamke hawezi kukwambia kasoro zako kwa kuogopa kukuumiza. Ya nne, mapungufu yake. Ni ngumu sana na hawezi mwanamke kukwambia mapungufu yake, labda kwa kuhofia kushusha thamani. Wanawake ni wasiri sana kwa mapungufu yao. Huenda jambo hilo likamkosesha amani na wakati mwingine hata kumkosesha usingizi, au labda kuna mambo yanamwelemea, lakini mwanamke anaweza asikwambie, ikawa ni siri ndani ya moyo wake. Kwa nje anaweza akaonekana yuko vizuri na hana tatizo, kumbe ndani ana matatizo au mapungufu. Anaweza kufanya yote kufunika upungufu wake. Sikiliza, soma zaidi katika kitabu changu cha Part 2, Barafu Ichemkayo. Nimezungumza mengi sana juu ya jambo hili. Ni ngumu sana kukuambia ukweli mwanamke ambaye pia unampagawisha mpaka anashindwa la kusema. Hili pia ni ngumu kukwambia, na hili halisemi kabisa mwanamke kwa sababu anaona haya kutumia maneno wazi kueleza au raha unayompa. Ni wachache, lakini kwa dijitali hii kidogo huizungumza. Lakini wale ambao daima wameimbwa na aibu ni ngumu sana kukuambia jambo hili. Maneno ya kukuzuzua ni himaya ya wanaume, lakini wakati mwingine wapo wasioweza kuficha, wapo. Ya sita, humridhishi kwenye tendo la ndoa. Mungu wangu, wanawake wengi hawapendi kusema kama hawaridhiki kwenye tendo la ndoa. Otherwise uwe awe amekuzoea sana. Wanawake wanahitaji kuandalia vilivyo kwa dakika 10 au 20 ama nusu saa. Mara nyingi wanaume huwahi kabla hawajawa tayari na hivyo kushindwa kuridhika, lakini mwanamke hawezi kukwambia. Jamani wanaume, tunapozungumza mwanamke ni utashi wa akili, sio masiara. Mwanamke ni kiumbe ambaye ametuzidi kifikra, na hapa ndo utajua umuhimu wa Mungu kumuumba mwanamke kuwa bikra. Mengi utaepukana nayo ukimpata mwanamke huyo, tena kama lile kubwa la kufananishwa na wanaume wengine au lile la kutajua idadi ya wanaume aliotembea nao. Huoni utakuwa salama kwa upande fulani. Sasa ni vipi unaweza kufaidika juu ya mwanamke huyo? Ushawahi kujiuliza kwa nini ukitoa bikra nje ya ndoa ni ngumu kuoa mwanamke bikra ndani ya ndoa? Katu Mungu si mpumbavu na haitokuja kutokea.
Utaishia kuzitoa tu nje ya ndoa, lakini ndani ya ndoa huwezi kuona mwanamke bikra mpaka unaingia kaburini. Siri hii anayejua Mungu, na daima ameyafanya haya ili akuonyeshe kile ukifanyacho kina wema gani na ubaya gani. Naitwa DEDEDSHUD. Wanaume muwe makini sana na wanawake, ni viumbe vilivyotuzidi akili katika utashi, na ndio maana Mungu akasema tuishi navyo kwa akili. Hivyo jiulize, Mungu huyu amemzidisha mwanamke akili, lakini bado akasema tuishi nao nasi kwa akili. Naitwa DEDEDSHUD, kwa heri.